Shalom. Oh, katika maisha yako ondoa majuto. Usiwe mtu wa kutembea na majuto, lawama, eti hawakunisaidia, eti waliacha kunikumbuka, eti wamenisahau. Tambua ulizaliwa peke yako na utasimama peke yako. Usitegemee mtu atakaye kuja kukuinua hapo ulipo. Kama utakubali kusimama peke yako, hakuna atakaye kuja kukusimamisha. Dunia inaishi na watu wenye upendeleo, wanajipenda wenyewe, wanapenda mafanikio yao wenyewe, hawataki kuangalia wengine. Kwa hiyo uwe makini sana, simama. Usikubali kutembea na moyo wako na majuto. Anza kuwaza ufanye nini, utabuni kitu gani katika maisha. Jitahidi ubuni chochote katika maisha yako, pambana. Na zaidi ya yote, hebu angalia unajua kufanya nini. Unachojua kufanya, kifanye kwa nguvu zako zote, kifanye kwa upendo, hata kama leo akikuzalii chochote, lakini kesho kitakuzalia. Heshimu hata 2,000 unaopata kwa kile unachofanya kwa mikono yako, kwa jasho lako, kuliko kunyenyekea watu, kuwapigia watu magoti. Na kuna baadhi ya watu nataka niseme, hebu kama kuna watu unawategemea katika maisha yako, jua ya kwamba hautawahi kubarikiwa. Utabarikiwa siku utaacha kuwategemea wale watu. Unaona kana kwamba pasipo wao hautaishi. Biblia inasema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Huyu atakuwa kama fukara jangwani, hautaona yatakayotokea mema. Maisha yako ni yako, simama. Zaidi ya yote, kimbia umaskini. Kimbia umaskini kwa gharama yoyote ile. Kimbia umaskini kwa gharama yoyote ile. Umaskini ni mbaya. Kasoro, usiibe, usiuze nafsi yako kwa shetani, usimwage damu, usitapeli mtu, usiibe. Kama itakugharimu kubeba zege, itakugharimu kuchimba mitaro.